Upande wa wananchi, mimi naitwa Amos Gabriel Makalla, mkuu wenu wa mkoa wa Mwanza, ambaye nimehamishiwa hapa tarehe 15 mwezi wa 5 na nikaripoti tarehe 26 mwezi wa 5. Nimezunguka kwa maana ya kujitambulisha katika mabaraza ya madiwani na watendaji wa halmashauri, lakini pia baadhi ya shughuli mbalimbali nilianza kuzifanya. Lakini kubwa kwangu mimi ninaloliona, pamoja na shughuli za maendeleo, kipaumbele ni kile ambalo Mheshimiwa Rais anaelekeza mara zote, kushughulika na matatizo ya wananchi. Kwa hiyo katika mpango kazi wangu ni kutoa nafasi kwa wananchi kupata siku ya kuonana na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, wasikilizwe kama wana kero. Kwa hiyo nilipofika nijieleza huko, wakati najitambulisha, naambia utaratibu utakaofuata ni kupita kusikiliza kero za wananchi. Mimi nitatangaza siku rasmi ya mkuu wa mkoa kuzindua uzinduzi huo wa kusikiliza kero. Nilifanya hivyo tarehe 18 mwezi wa 9 pale kwenye ukumbi wa mkuu wa mkoa. Nilizindua rasmi usikilizaji wa kero, na siku hiyo tuliwasikiliza wananchi 73. Tulianza asubuhi saa 3, tulimaliza saa 1 jioni. Hivyo hivyo nanyi leo nimejitoa kuja Nyamagana, kila mwananchi aliyekuja atasikilizwa. Na wajua watendaji, yawezekana mlishawafuata hajawasaidia katika ngazi fulani. Leo mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya anaweza akakuita pembeni, mbona jambo lako lishaisha hilo? Halijaisha. Usidanganyike, njoo sema jambo lako. Nitashangaa mwananchi wa Mwanza, mkoa wa Mwanza, akaja kiongozi wa kitaifa au Mheshimiwa Rais, makamu wa rais, waziri mkuu, waziri yoyote katika sekta yake, ukaibua jambo ambalo mimi nimetoa fursa hiyo ya kupita. Ratiba yangu kama mngekuwa mnaiangalia wale wa kwenye mitandao, nina wiki 3 za kupita kila wilaya. Tena hapa mjini ndo nitarudi kwangu, lakini wilaya nikianza sui Kwimba naenda kulala huko huko, nikienda Magu nalala huko huko, Ukerewe nalala siku 3, Sengerema nalala siku 3. Mwananchi wewe ambaye utakosa nafasi ya kuonana na mkuu wa mkoa ukataja kero yako, nitakushangaa sana. Msiogope, hii ni fursa yenu ya kuonana na mkuu wa mkoa moja kwa moja. Na wakuu wa wilaya wao watapita kila kata kusikiliza wananchi. Kwa hiyo tumieni hii nafasi. Na mimi leo nimekuja hapa ndio mnipe kero zenu nyinyi, na ueleze kwamba nimekuja, shida yangu ni hii. Tunasikiliza hizi kero kwa ajili ya mambo yafuatayo. Moja ni mwananchi mwenyewe kupata fursa ya kuonana na kiongozi na kutoa dukuduku lake.
Ana uhakika kwamba nina uwezo wa kuonana na mkuu wa mkoa, nina uwezo wa kuonana na mkuu wa wilaya na nikaeleza shida yangu. Kwa hiyo hilo tunataka kuwahakikishia nafasi hiyo ipo na leo ni zamu yenu. Jambo la pili ni kutatua, sio kusikiliza, tutatue. Kutatua hiyo kero. La pili, la tatu, ushauri. Tutakushauri. Ndio maana na timu kubwa hapa, wanasheria, wanani, kila kitu. Na nyinyi mtaona hapa leo kama kuna kero kweli ya mkuu wa mkoa, utaiona kero kabisa ya mkuu wa mkoa haipo hapa. Utaona tu ni huku nilienda halmashauri, nilifanya hiki, shamba langu liko hivi, ile mipaka sijapewa hati, si wapo hapo. Lakini lingine, mbali ya ushauri, tunatoa pia angalizo kwamba nafasi hii mnayoipata ni kwa mashauri tu ambayo hajaenda mahakamani. Yaani njoo hapa nieleze jambo ambalo kama limefanyiwa uamuzi na mahakama sina uwezo wa kulibatilisha, hata angekuja kiongozi gani. Kama swala limeamuliwa mahakamani, tutakwambia kata rufaa. Kama jambo linaongelewa mahakamani na mnapewa tarehe na liko katika utaratibu wa mahakama, hilo siwezi kusikiliza kwa sababu nitakuwa naingilia mahakama. Kwa naomba haya yawe wazi. Huwa natolea huu mfano. Nilikuwa huko Mbeya, nilikuwa na utaratibu wa kusikiliza kero. Mtu akaja na hukumu yake, mahakama mwanzo nilishindwa, mahakama ya wilaya nilishindwa, hakimu mkazi wa mkoa nilishindwa, mahakama kuu nimeshindwa, mpaka majaji watatu. Sasa wewe rais amekuteua, umeletwa hapa, kuanzia leo toa hukumu, mimi niondoke na haki yangu. Ha, nawezaje tena mimi hiyo? Maana kuna watu hawaelewi utaratibu wala mipaka. Wanaambia wewe si umeteuliwa na rais, huko mahakamani wameshalizungusha mahakama zote, haki yake kusiipata, lakini ukweli upo. Naomba kuanzia leo mimi toa hukumu, mimi niondoke na haki yangu. Haiwezekani. Kwa hiyo hilo nalo lazima tuwe wa kweli. Kwa hiyo nilitaka haya niyaseme, na utaratibu wetu tayari kitabu ambacho nilisikiliza tarehe 18 kimeshaandaliwa. Tunakuwa na jina la mtu, mahali alikotoka, mpaka namba yake ya simu, maelezo ya lalamiko lake. Mimi mkuu wa mkoa niliagiza nini, muhusika wa utekelezaji ni nini, na utekelezaji wake ni nini. Maana nitakuwa tena mkuu wa mkoa wa ajabu ninayesikiliza afu kitu hakitekelezwi. Kwa hiyo wakuu wa wilaya huko kote washasikiliza kero za wananchi kote, nafikiri hapa tu, ndio? Na huyu kwa sababu kwanza ukishakuwa mkuu wa mkoa wa wilaya Nyamagana, yani wewe ni sehemu ya mkuu wa mkoa, kila kitu unasukumiziwa wewe, kila kitu. Ili likablasha ili robo tatu ni lake. Akawa ananiuliza sasa, mkuu, nianze na yapi? Nianze na haya kwanza, maana wananchi wangu sijawasikiliza. Kwa hiyo baada ya mimi kuondoka, yote yafanyiwe kazi na hili hapa na usikilizaji mwingine.